Yote. Chukua Biblia yako vizuri ukiwa umesimama. Sijasema tukae chini, nimesema ukiwa umesimama. Nataka tusome neno la Bwana ili tuingie katika mambo yale kwa haraka sana. In the book of Deuteronomy chapter number 32 from there verse 8. Deuteronomy chapter number 32 verse 8. Na ningetaka ya tutasomewa na hata na Kiingereza, kuna neno liko pale liko na uzito zaidi, najua kwamba itatusaidia. For there verse 8, the Bible says, yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu. Hiyo neno nataka kulisikia. Aliweka mipaka ya watu na kadi ya hesabu ya wana wa Israeli, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Wacha kwanza tusome mpaka pale, soma verse 8.
Deuteronomy 32 verse 8. When the Most High divided their inheritance to the nations, when he separated the sons of Adam,
Alipowabagua wanadamu,
he set the boundaries of the people according to the number of the children of Israel.
akaweka mipaka kulingana na wana wa Israeli.
Verse 9. For the Lord's portion is his people,
Maana portion ya Mungu ni watu wake. Haleluya. Twende hiyo nyingine.
Jacob is the place of his inheritance.
Jacob is the place of his inheritance. Verse 10.
Verse 10.
Alimkuta katika jangwa, katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Soma.
He found him in a desert land,
He found in a desert land, in a waste land.
in the wasteland,
Kwanza hiyo ambayo haina chochote na haina lolote.
a howling wilderness.
Alimzunguka wilderness.
He encircled him,
Alimzunguka akamtukuza, akamtunza, akamhifadhi kama boni la jicho.
he instructed him, he kept him as the apple of his eye.
Verse 11, mfano wa tai ataharikisha kiota chake.
As an eagle stirs up its nest, hovers over its young, spreading out its wing, taking them up, carrying them on its wing. So the Lord alone led him.
So the Lord, rudia hiyo.
So the Lord alone led him, and there was no foreign god with him.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako na hilo ndilo neno la Bwana. Kama touch your neighbor hivyo mwambie hilo ndilo neno la Bwana. Make sure you have your neighbor. Mwambie vizuri hilo ndilo neno la Bwana. I want to look who I someone ambaye hana neighbor. Wacha nikwambie, Kiingereza zangu. Sasa tafuta mtu ambaye utamwambia hilo ndilo neno la Bwana. Na likubariki na likuinue na likutembelee. Tukae chini katika jina la Bwana. Ningetaka niwaambie wapendwa ya kwamba dakika chache zile ambazo nitatumia, ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye atatolewa katika shida ama maumivu ama mambo yale ambayo yamekera roho yake. Bwana asifiwe. Wapendwa, ningetaka niwaambie huyu Mungu ambaye alituita, yeye alituita akijua jambo moja, ni safari gani ambayo tutaiendea, ni miteremko migani ambayo tutakutana nayo, ni milima migani ambayo tutakutana nayo. Haleluya. Na wakati mwingine, wakati tunajikuta katika ile mashida, tunasahau kuelewa jambo moja, ya kwamba yeye anatutazama, yeye anatujua. Haleluya. Mungu hadai kuinua jeshi ambalo likiingia kwenye vita litishwe, litaweza kurudi nyuma. Mungu anahitaji jeshi ambalo likiendelea litatenda kadri ya mapenzi ya Bwana. Haleluya. Pengine haujajua shida uliyo nayo, Mungu anakuelewa. Amen. Pengine haujajua mambo ambayo unayapitia, Jehova anaelewa. Na jangwa lile ulipo ndani yake, yeye ako tayari kukusaidia. Amen. Jangwa kuna kitu moja nimeelewa. Wakati Biblia inasema alimkuta Jacob pale katika nchi ya ukame, pale katika desert, pale hakuna chochote. Desert hakuna maji, desert hakuna marafiki, desert sauti zetu tunasikia ni wanyama, desert ni nge ziko pale za kuuma, desert ni miiba iko pale, desert ni kukataliwa kuko pale. Haleluya. Lakini Mungu akaongea maneno haya, na ningetaka usikie vizuri, ya kwamba ako na nafasi ili ameweka juu ya maisha yako. Amen. Yeye anajua vile amegawa maisha vile yalivyo. Hebu imagine leo nikushangaze. Biblia inasema vizuri, maisha yako anaelewa na anajua hata chochote utakacho, urithi wako amewekea mipaka. Asema imeni nzuri. Urithi wako ameweka mipaka. Amen.
Palipo pako. Biblia inasema vizuri ya kwamba yeye alimkuta pale katika jangwa. Kuna watu wako katika jangwa ya kukosa, kuna watu walio katika jangwa ya mateso. Wengine hata saa hii wanauliza, mchungaji, hujui kile ninapitia? Eh? Ni kweli sijui, lakini Jehova anajua kile unapitia. Haleluya. Wengine wako katika jangwa lile ambalo linatisha. That's what the Bible says. Na katika jangwa lile Mungu mwenyewe ndiye alikuja kwa Jacob. Amen. Alikuja kufanya nini? Ndio mwenzako muulize, alikuja kufanya nini? Kumtoa. Sema, mwambie kumtoa. Sema kumtoa. Nami ninaomba katika jina la Yesu Bwana kutembelee katika jangwa lile unapitia. Jangwa linaweza kosa marafiki, jangwa linaweza kuwa ni kufungiwa nyumba, jangwa linaweza kuwa ni biashara yako ambao uko peke yako, and you know in the wilderness, in that desert hakuna maji, maana umekaukiwa, lakini Mungu mwenyewe ndiye anakuja. Ninakuombea jioni ya leo, kwa sababu Bwana anaisaidia that I pray for the people of God, ya kwamba waweze kubarikiwa. Haleluya. Amen. Kuna kitu moja Bwana anisaidia. Na wale tumekuwa tukiongea nikiwa najua vile nawaambia. Nawaambia kuanzia Saturday ile nyingine, Bwana nisaidie ubariki hao watu. Maana mtego ule ulikuwa umetegewa, huo mtego umeondoka. Haleluya. Sisi kile tunajua ni moja. Pengine uko pale unahangaika, pengine uko pale kuna uzito unapitia. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana kukute katika hiyo mahangaiko, Bwana kukute katika hiyo jambo. Inua mkono sema hiyo ni yangu. Haleluya. Mimi nasema vizuri sana, hiyo ni mimi nitaenda nikikwambia, na natumia dakika zile ambazo nitatumia tuombe na watu, niambie Bwana nimetimiza. Yeye aliye juu aliyowapa mataifa urithi wao. Hebu imagine siku ya leo, pengine unauliza Bwana, urithi wangu uko wapi? Mambo yangu yako wapi? Yeye Bwana ndiye anajua urithi wako. Haleluya. Anajua kazi yako pahali iko, anajua pale ambapo utaendea. By the way, anajua hata maploti yako, anajua hata njia zako, anajua jambo lolote lako. Badilisha hii mic kwa haraka sana. Anajua kila jambo lako lote. Haleluya. Anajua lile ambalo liko ndani yako. Haleluya. Najua neighbor, mwambie my neighbor. Mwambie vizuri my neighbor. Mungu anajua urithi wangu. Mungu anajua urithi wako. Kigero Bwana anatujua. Yeye anajua pale tutaenea. Bwana anajua mambo yako pale ilipo. Wakati aliwaambia waende Kanaani, alijua urithi wao pale ambapo uko. Haleluya. Na kwa hivyo usiwe na shida. Wakati mwingine tunaomba tunalia, wakati mwingine tunamuomba Bwana tunaona kama vile nafunza Bwana haonekani, lakini Bwana bado anajua urithi wako. Ninakufungulia hiyo urithi katika jina la Yesu. Anajua jambo alilo unapitia, yeye ako tayari ya kujibu na kutenda mema na kuombea. Raise up your hand and say, God help me. Wewe ambia Bwana, inua mkono wako, ambia Bwana nisaidie, nielewe urithi wangu pahali ulipo.
Leo urithi wangu mahali.
Amen.
Amen.
Na kuombea gari yako. Mimi mambo siwezi kuyanyamaza. Gari yako Mungu anajua pahali iko.
Amen.
Kazi yako Bwana anajua pahali iko.
Amen.
Aligawa na akajua kilicho chako. Wacha kuhangaika, Mungu anakuelewa.
Yes.
Biblia inasema alimkuta, akasema namna gani? Aliwabagua, aliwaseparate, akaondoa, akasema hii ndio jamii yangu. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, yeye aliyekuita anakuelewa. Usije ukahangaika na maisha. Maisha Jehova ndiye anayajua, na yeye alifanya uzaliwe. Hey, anajua chochote kilicho chako katika dunia hii. Yeye alipomwita Moses alimwambia namna gani? Enda watoe, na kisha watoa wapeleke katika nchi ambayo niliapia baba zao nitawapatia. Today in the name of Jesus, it is my prayer that God may carry you, akuongoze katika baraka zako. May the favor of the Lord be upon you in the name of Jesus. Hapo wacha kuniangalia tu hivyo, nasema kibali cha Bwana kiwe juu yako, iwe juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Kanisa hili Bwana anatujua.
Yes.
Ah, haleluya. Wakati mwingine utaitwa majina. Nimeshajikuta kwa desert. Desert ni jambo moja. Hata hapa auliza mwenzako, wewe ulirudi mkao yale. Muulize umeshapigwa simu kabla ukazima. Wauliza mwenzako umeshapigwa simu kazima wewe. Yeah. Wengine unajua kuna kitu moja.
Wanatumia hata wakati mwingine wanaiangalia simu ikilia, wanasema sitaki kusumbuliwa, but I thank God. Yeye anasema ya kwamba wakati wowote 24/7 niko tayari kukusikiza. Haleluya. Pengine uko katika jangwa peke yako, hakuna mtu anakuelewa. Hata alipomwambie mama tira nielewa, mwambie kabisa anielewi. Ndio anielewi, lakini kuna yule anakuelewa. Haleluya. Kuna yule anakuelewa, na huyo ndiye anasema wakati ule alimkuta alisema namna gani? Aliweka mipaka yao. Mipaka yako umewekewa. Kanisa hili tunahitaji watu, na narudia tena, tunahitaji watu ambao ni shupavu, wale wako tayari kujua portion yetu iko hapa na tuko tayari kuirithi. Haleluya. Wale ambao watavunjika moyo, ulioleka katika hiyo nyumba, sasa hii unahangaika. Wacha nikwambie mpendwa, hiyo nyumba Bwana anajua pale ambapo atakupeleka na pale ambapo utarithi urithi wako.
Amen.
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 Wapendwa, sikilizeni. Yeye alijua Jacob na alisema namna gani? Aliwabagua akawaondoa, akasema nimeweka mipaka juu yao, akasema kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikirudia na kuambia, wakati ule nilienda kuomba, na hii haitakoma kurudia, nikaambia Bwana, it was back to 2012. Nikaambia Baba, nipeleke, uliniambia utanipea pahali pangu. Bwana alinitokea akanionyesha dunia yote, akaniambia namna hii. Wakati niliambia maji iondoke, maana Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba maji yaliambiwa yaondoke, yaani ibaki nchi kavu, maana dunia ilikuwa na maji. Akaniambia nilijua hesabu ya kila mtu aliye duniani na atakaye kuja portion yake iko. Kwa hivyo portion yako iko. Haleluya. Sasa nikatoka na confidence nikijua hata katoto ambako akajazaliwa Mungu anajua sehemu yake duniani. Haleluya. Hata wewe Bwana anakujua. Haleluya. Nasema hata wewe Bwana anakujua. Bwana anajua huduma hii. Bwana anajua nyumba yako. Bwana anajua watoto wako. Usije ukahangaika.
Amen.
Umeona watu wakinunua magari, ukaona watu wakijenga maploti, ukaona watu wakiwa na mapesa wakihifadhi kazi. Imagine hata yako iko. Haleluya. Na mipaka imewekwa. Gusa mwenzako mwambie mipaka imewekwa. Asimama kwa miguu yako. Umsimama na huyo mtu, simama na huyo mtu, mshike mkono, simama naye, mwambie mipaka imewekwa. Ndio moto, gaisa salimia mtu mwambie mipaka imewekwa na hautaruka, mwambie hautaingia kwa mpaka wangu. Haleluya. Leo hii niwaambie wapendwa, mipaka iliyowekwa juu ya kanisa hili hakuna hata aliye na fedha ataingia ndani. Haleluya. Maana ilijulikana nitakuja hapa. Inua mkono wako sema mipaka yangu hakuna adui ataingia. Raise up your voice and say, God, help me from today. Nijue mipaka yangu vile ilivyo. I imagine mipaka inasema namna gani? Kama imewekwa hapa, hii ni kuku ni kwangu, hakuna mtu aliye na pesa anaweza kuingia kununua, maana Bwana ataniwekea. Haleluya. Natangaza kuanzia leo upokee kilicho chako. Bwana kuongoza katika mipaka yako, mipaka ya baraka, mipaka ya kazi. Sema imani nzuri, mipaka ya ushindi, mipaka ya watoto wako upokee katika jina la Yesu. Haleluya. It doesn't matter ni nani walikuendea, hata kama waliangalia mlima Kenya, wengine wakaenda kwa mto, wengine wakagusa mchanga, wengine wakafanya. Hiyo sio biashara yao yako. Biashara yako ni moja. Yesu alisema ameniwekea mipaka. Haleluya. Na mipaka aliyoniwekea hakuna adui ataingia.
Amen.
Haleluya. Na hivyo ndivyo nataka niamini, tumeingia season ya mavuno. Before the end of this year, kuna watu watasimama waseme Mungu amewafanyia. Na kuanzia leo miaka inayokuja hatutakaa pale tulipo. Haleluya. Inua mkono wako sema, Baba, niondoe pale nimekaa sana. Ambia Baba, niondoe pale nimezoea sana. Nataka kuingia katika hatima yangu. Nataka kuingia kama Yesu amesema, God, niondoe pale nimezoea. Naingia katika mipaka yangu. Naingia palipo pangu. Haleluya. Wapendwa, nisikizeni vizuri. Yawezekana ya kwamba uko pale leo hii ninaongea, kuna magonjwa yamekushika, kuna ugonjwa umepewa hauponi, kuna mashida yako ndani yako, kuna uchungu. Let me tell you my sister, my brother, Mungu anajua ni wapi utatokea. Haleluya. Don't worry, ambia magonjwa ondoka. Hebu sema magonjwa wachana, mimi sina shida na wewe. Kama unaweza viongozi, magonjwa, mashida, umaskini, kulemewa, kukataliwa, mimi shida na wewe. Bora Mungu amesema anajua mipaka yangu. Haleluya. Amen. Tacho libariki Bwana, ukae chini dakika moja.
Nisema leo nataka kuwapeleka bio bio nimalizie. Mpendwa, nisikize vizuri. Ukiwa pale, Biblia inasema maana sehemu ya Bwana, inasema maana sehemu ya Bwana ni watu wake. We are God's portion. Hallelujah. Kama Luka tu alipomwambie, imagine mimi ni sehemu ya Bwana. Imagine wewe ni sehemu ya Bwana. Na Bwana akisema wewe ni sehemu yake, hakuna ambaye atakugusa. Hallelujah. You shall not die. Amen. Na inua mkono wangu, nasema hautakufa, maana wewe ni sehemu ya Bwana. Watoto wako watasoma, maana wewe ni sehemu ya Bwana. Utalipa hiyo nyumba, maana wewe ni sehemu ya Bwana. Utaendelea na hiyo kazi, maana wewe ni sehemu ya Bwana. Hujasema nini sorry. Nasema utaendelea, maana wewe ni sehemu ya Bwana. Wakati Mungu anataka kuangalia, anaangalia watu wake. Hey, kila mtu aliye dunia hii anachukua matendo yake na stakabadhi zake, anasema hizi ndio utajiri wangu. Naye Mungu anasema watu wangu ndiye proportion yangu, yeye ni wao ndio sehemu ya Bwana. Na kwa hivyo tukiwa sehemu ya Bwana hatutahangaika, hatutakosa, maana sisi ndiyo sehemu yake aliye juu zaidi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ni sehemu ya Bwana. Nasema mimi ni sehemu ya Bwana. Inua mkono, sema mimi ni sehemu ya Bwana. Sema mimi ni sehemu ya Bwana. Raise up your hand and say, God, I know I am your portion. Na wakati niko portion yako, lazima utaniangalia na jicho lako. Haleluya. Lazima utaangalia ndoa yako. Hiyo ndoa yako haitavunjika. I want to give you up today ya kwamba hiyo maisha yako itaendelea. Imagine hiyo kazi yako, wewe ndio unaona ikiinama, lakini Mungu anainama nayo ili tena ainue. Haleluya. Na kuombea jioni ya leo, simama imara, wewe ni sehemu ya Bwana. Watoto wangu ni sehemu ya Bwana.
Amen.
Kuna jambo moja ambalo Bwana alinionyesha, akanionyesha kabisa. Nyinyi hamjawahi kujua mambo tunapitia. Mungu akanitokea akanionyesha Jezebel amesimama mbele yangu kabisa, mama ambaye kichwa chake sikukiona vizuri, lakini mama mweusi akasimama mbele zangu. I think it was on Tuesday. Na ikawa ya kwamba aliposimama nikasema, katika jina la Yesu hautasimama mbele zangu, ondoka. Mara tatu nikaona ameondoka. And then the same day nikapokea ripoti nyingine kwa kijana yangu akiniambia, "Daddy, kuna kitu Mungu amenitokea usiku wa leo." Na wakati tulijadili tukasema sisi ni sehemu ya Bwana, hatuwezi kuonekana hata kama ni Jezebel hawezi akatuona. Haleluya! Natangaza hata wewe, hata kama ni warogi na wachawi hawezi wakakuona, maana wewe ni sehemu ya Bwana, hata kama watasimama. Yes. Amen.
Amen.
Una imagine Mungu alitokea usiku, naona msimama zimebia, nimesimama mbele, nimeona vile mnafanya. Na sasa niwaambie wapendwa, hii kazi lazima itaendelea, sababu sisi ni sehemu ya Bwana. Imagine wewe hautaondoka, maana wewe ni sehemu ya Bwana katika huduma hii. Imagine maisha yako, shetani anangojea kukurudishe chini, lakini mpango wa Bwana ni mmoja, ni ukaweze kuendelea. Haleluya! Nami natangaza leo, wewe ukiwa sehemu ya Bwana hautahangaika tena. Haleluya! Inua mkono, sema maroho yote yaliyo kinyume, kama ni Bwana sema, kama roho yote, sema maroho yote yaliyo kinyume yakajue leo mimi ni sehemu ya Bwana. Na utanielewa tu, nasema mimi ni sehemu ya Bwana. Wachana na yani, imagine Mungu akisema atakuinua, hata roho yote iseme itakurudisha chini, hiyo sio biashara yako. Aliye mkuu zaidi ya wote amesema anakuinua. Haleluya! Utajuaje atakuinua? Utajua na leo na neno lile naongea. Una watu wamehangaika, wako katika shida, wako katika maumivu, wako katika shida nzito, hawajui wafanye nini, lakini nimekupa jibu, wewe ni sehemu ya Bwana. Haleluya! Ukiwa sehemu ya Bwana atakutunza.
Amen.
Amen. Haleluya. Tacha nilipomwambie mimi ni sehemu ya Bwana. Come on, high five, mguze high five, mwambie mimi ni sehemu ya Bwana. Mimi ni sehemu ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba Yakobo ni kura ya urithi wangu. Wewe sasa ni kura ya urithi wa Bwana. Haleluya. Na akisema ni kura ya urithi wangu, yani yeye ni urithi wangu. Hakuna mtu achezaye na urithi wa mwingine. Haleluya. Kwa sababu Bwana ametuchukua. Kwa nini kuhangaika? Wacha nikutie moyo siku ya leo. Tembea kama mtu anajua aliyemuita ni nani. Tembea kama mtu anaelewa yule ambaye anatawala ndani yake ni nani. Biblia inasema vizuri ya kwamba hata ukipita katika maji mengi hayatakugharikisha, maana mimi niko na wewe. Haleluya. Hata ukipita uzito hayatakuumiza, maana mimi niko na wewe. Haleluya.
Amen.
And then Mtu anaitwa David akasema, hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana uko pamoja nami. Haleluya! Wewe ni kura ya Jehova, wewe ni portion yake na wewe ni kura yake. Anasema hivi, aliposema hivyo ndio alisema alimkuta katika nchi ya ukame, ona desert. Desert gani uko siku ya leo? Ni uzito gani hapo unasikia? Unasikia ndio unaweza kuondoka. Wacha nikwambie usiondoke, maana yule anajua uko ni wapi. Watu wanaogopa desert sana hata wa leo. Leo hii najua mtu akitaka kununua pahali, anataka kununua pahali, anajua aidha kuna nyesha, kuna mito, kuna maji na kuna maisha mazuri na security. Haleluya! Lakini huyu mtu ambaye alikuwa katika jangwa, ni jangwa gani la kuachiliwa? Jacob wakati alikataliwa, wakati alikimbizwa na Esau, alienda safari. Linasema ya kwamba yeye alichoka, akachomwa na jua, akalala chini. Alipolala jioni, sababu ya kuchoka, huu ni upanga umemkimbiza ndugu yake, ameapa lazima nitakuua. Yeye ameenda, sijui anaenda wapi, lakini wakati alilala, hapo ndipo Bwana alimkuta. Wakati alilala, Bwana akaja akamkuta usiku, akamwambia, akaona ndoto, akaona ngazi, akaona malaika wanashuka toka juu mbinguni, wanakuja chini, wanapanda, wanashuka. Akasema, hey, na kweli hapa kuna njia ya Bwana. Na Mungu akamwambia Jacob, listen to me today, hii nchi ambayo umelala hii nitakueneza, wazao wako, watoto wako nitaeneza. Ni jamaa hana kitu, jamaa ametoka kwao, jamaa amekimbizwa na ndugu yake. Yeye sasa ameambiwa na Bwana, nitakueneza, nitakubariki kutoka katika kona zote, na hakika jamaa zako, watoto wako wataenea katika nchi ambayo umeilala. Yawezekana siku ya leo unasikia ni kama kwamba ni ndoto ambayo ninakwambia leo. Hivyo ndio Jacob alikuwa amelala, lakini alisema hapa kuna Mungu. Haleluya! Na kuombea leo usije ukakaa kana kwamba una tumaini. Mungu akamwambia Jacob, naona vile umekimbizwa, naona vile umekimbizwa, lakini nitakubariki katika nchi hii. Mungu atakubarikia pale pale ambapo uko, pale ambapo unahangaika, pale ambapo unalia, Mungu atakuinua. Hilo ndilo jangwa ambalo lilikutwa. Biblia inasema ya kwamba nalikuta katika nchi ya ukame na katika juu jangwa tupu ambalo litishalo, hakukuwa chochote. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako, Bwana asifiwe. Wacha tusalimiane, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ambia mwenzako hilo jangwa uko ndani yake.
Jambo uko ndani yake.
Mwambie hiyo jangwa uko ndani yake.
Hiyo jambo uko
Mungu anakukuta hapo. Jangwa ya kukosa pesa, jangwa ya kuhangaishwa, jangwa ya rejection, jangwa ya kukataliwa. Kanisa hili limepita katika jangwa kubwa kubwa sana, lakini thank God, sababu hajawahi kufanya tuaibike. Listen to me, I told you last week but one, ya kwamba mkija Sunday mtakuta hii machini. Umeikuta? Si umeiona? Kama kuna mtu ambaye hajaiona. Maana niliambia Bwana, kama ni wewe ninahubiri, kama ni wewe ninainua, usiniaibishe. Bwana asifiwe. I thank God mali sitoka mpaka nje ya nchi. Wacha mpendwa niwaambie, Mungu atakukuta hapo ulipo.
Yes.
Asmael, Mungu atakukuta hapo ulipo.
Yes.
Wacha ukasonde smile, nataka kuona watu meno. Nasema usmile, Mungu anatukuta hapo ulipo.
Yes.
Amen.
Amen.
Pale katika jangwa, katika ukame, unajua jangwa na ukame, hiyo ni kama shetani na ndugu yake Ibilisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hakuna atasaidia mwingine. Jangwa halina chochote, ukame hauna lolote, lakini Mungu alikuja. Yawezekana leo unahangaika na kuombea katika jina la Yesu, roho yako ipate amani. Guza mawazo yako sasa, guza mawazo, sema mawazo yangu, usifikirie mambo mengine, fikiria tuje ya Mungu ambaye baba anakupenda. Na kuombea, guza moyo wako, sema roho yangu, usije ukafadhaika. Kumbuka yale Bwana amekutendea. It is good even to remind the devil. Oh, hallelujah. Hey, guza mwenzako mwambie it is good to remind the devil that I have a history with my God. Hallelujah. I have a history. Kuna pahali nimetolewa na Bwana. Guza mwenzako mwambie niko na historia na Bwana.
Niko na historia.
Kuna wakati nilikosa, Na sasa hii alisaidia, na sasa hii lile jangwa niko linapisha, lakini aliyenisaidia atanisaidia. Hallelujah. It is good to remind even the challenge that you are going through. Uiambie wewe challenge, ninajua niko na historia na Bwana alinikuta wakati sikuwa, na sasa niko nayo. Hata sasa kumeharibika, yeye atanisaidia. Uza weza kuacha kulala wewe. Kai arĩa makomaga tu kĩhunjio makoragwo me thĩngĩ. Hutia mwega, hutia ũcio ũngĩ mwega, wacha kulala wewe. Haleluya. Mũndũ okaga gũkoma atĩ gũkũ nĩkuo kwĩna thayũ, wacha kutushangaza wewe, wacha kulala. Amen. Nakuombea baraka na wewe unalala. Najua utalala mwisho ujikute umeenda nyumbani. Amen. Na kuombea katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana alimkuta Jacob katika jangwa, na wewe jangwa lilo ndani yake, na kuambia kuna ushindi baada ya kuwa katika jangwa. There's a victory after the wilderness. The wilderness utakuta hakuna marafiki. Wilderness utaona watu wote wanakuchukia. Wilderness utaona watu wenu hawaamini na hawajui uliokoka nini, ni wokovu yake, ni wokovu yake. What I doubt ni wokovu wako. But let me tell you, katika jangwa, hata kama ni mchungaji apelekwe pahali, watu wanaweza doubt kana kwamba kuna Mungu. Maana vile anaomba lakini hakuna kitu kinatendeka. Lakini wacha niwaambie, Mungu alikuja akasema namna gani? Alimzunguka akamtunza na kuombea hata wewe, Bwana zunguka maisha yako. If you can hear me, you can stand up and say, God, help us today. Raise up your hand. Simama. Na kuambia unasimama unasema, Baba nizunguke. Nizunguka maisha yangu, zunguka jamii yangu, zunguka njia zangu katika jina la Yesu. Alikuja akasema namna gani? Nimekuzunguka, na wakati nimekuzunguka, jua halitakupiga, mashida yatakupiga. Haleluya! Na kuombea siku ya leo, Bwana akazunguke nyumba yako. Bwana akazunguke nyumba yako, Bwana akazunguke jamii yako, Bwana akazunguke hao watoto wako, akazunguke ndoa yako, akazunguke biashara yako, akazunguke chochote kilicho chako katika jina la Yesu. Inua mkono, sema sitalia tena. Ewe Bwana inya, sitalia tena, sitahangaika tena, maana yeye ananizunguka. Tacho ni Bible akanitunza. Mwambie akanitunza. Kama utacho Bible, tacho ni Bible, mwambie akanitunza. Katika jangwa akanitunza, katika ukosa maji akanitunza.
Twĩre mũndũ kai andũ aya kaigua igũrũ inyuĩ nĩ mũkwĩrana.
Twĩre mũndũ, mwambie vizuri, akanitunza, akanizunguka, akanitunza, akanihifadhi.
Amen. Sasa wachana na wanaoenda, wanaokuendea, wachana na wao. Kuna Mungu atakuzunguka, kuna Mungu anakuzunguka, kuna Mungu anatembea katika hiyo jamii yako, kuna Mungu anatembea katika hiyo familia yako. Leo hii tunaongea, unashindwa utalipa nyumba na nini, na tarehe imefika tarehe 8. Wacha nikwambie, Mungu akija itajulikana ya kwamba uko. Haleluya, itajulikana Bwana ako kwa sababu ya vile atafanya katika jina la Yesu. Alipofanya vile akasema akamuhifadhi kama boni la jicho. Akamuhifadhi. Bwana atakuhifadhi kama boni la jicho. Uliza mwenzako, unajua boni la jicho ni nini? Muulize, unajua boni la jicho ni nini? Unauliza nani? Angalia mtu kwa macho, muulize, unajua boni la jicho ni nini? Mwambie ni hako kitu keusi. Hebu mwambie kaguze. Guza. Fungua jicho, guza hiyo kaboni ya jicho.
Si unaona unafunga macho? Hivyo ndivyo Bwana alihifadhi maisha ya Jacob, na hivyo ndivyo atafunga. Adui akitaka kuguza anaambiwa hawezi. Haleluya. Mtu anaitwa Daniel, wakati ule maadui walimuinukia yeye, Mungu ndiye alisema, akasema wengine mnaweza kuwaguza, lakini mtu kama huyu simba hawezi akamula. Haleluya. Yeye akamwambia ndiyo, masimba wamekula watu wengi, hata waliomrusha watakulwa na wakakulwa, lakini Jacob nani Daniel hakuguswa na mwana simba. Haleluya. Watu wanakanywa, maana Bwana atakuhifadhi kama boni la jicho. Haleluya.
Nakwambia siku ya leo Bwana kufiche. Bwana kufiche. Nataka kusikia ameni zetu. Bwana kufiche
kama boni la jicho. Bwana fiche watoto wako, Bwana fiche jamii yako, Bwana fiche huduma yako, Bwana fiche karia yako, Bwana fiche kazi ya mikono yako. Bwana wako atatembea na magari hatakufa. Wewe utaachwa ukiwa hatugetagwo ati wĩtũ. Hapana, wewe hautaitwa mama wa kuate Bwana alikufa. Mtaishi mpaka mzeeke katika jina la Yesu. Huyo Bwana wako hatakuacha. Yesu akweza say God, hifadhi ndoa yangu.
Inua sauti yako sema, Bwana hifadhi ndoa yangu, kwa sababu Bwana wangu tutaishi na yeye, mke wangu tutaishi na yeye.
Amen.
Nasema
Nĩ tondũ ndũrĩ mũthuri, ndũrĩ kĩ, thĩna waku nĩ ũcio, mũthuri waku nĩ aroka. Haleluya. No korwo ndũrakĩenda rĩ, we na thĩna. Haleluya. Amen.
Akamhifadhi kama boni la jicho. Na wakati alimuhifadhi, no ukiende kuwa mzee useme watoto wangu.
Haleluya.
Come touch your children. Are you near your children? Uko karibu na mtoto wako? Hebu mshike, sema Bwana hifadhi huyu mtoto kama boni la jicho, magonjwa yatapata.
Bwana hifadhi huyu mtoto kama boni, magonjwa.
Inua mkono wako jiwekelee kichwa, sema kuanzia leo Bwana unihifadhi kama boni la jicho. Maadui, sema, rudie nyuma yangu, sema maadui hawataniona, mapepo hayataniona, ajali hazitaniona, mashida hayataniona katika jina la Yesu.
Yaani, na hivyo ndivyo nataka niwaambie, Mungu mapenzi yako ni kubariki mtu. Mungu mapenzi yake ni kuinua mtu. Mungu mapenzi yake ni kuinua watu.
Ako na mapesa na magari na kila kitu, fedha na dhahabu ni zake,
lakini hasimsaidii. Anataka saidia wanadamu. Haleluya.
Ako na mashamba dunia yote ni yake, lakini haimsaidii.
Inamsaidia wakati watu wanaifurahia. Haleluya.
Amen.
Nataka kwenda kumalizia, usikize vizuri. Ukiwa umesimama namna hiyo, rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana, nikute katika jangwa lile niko, katika nchi ya ukame,
Bwana, nikute katika jangwa, katika nchi ya ukame, unizunguke, unitunze, ukanihifadhi kama boni, ili maisha yangu.
unizunguke, unitunze, ukanihifadhi kama boni la jicho, ili maisha yangu yasimame. Haleluya. Bwana atahifadhi hili kanisa.
Amen.
Hili kanisa mnaliona, one day nitakuwa siwaelewi. Unajua sasa nikitaka kuwapigia hata niwaandikie message wote, ninawaandikia kwa dakika chache, si ndio? Kuna wakati sitakuwa nikiwajibu, maana message zitakuwa zikiingia maelfu. Na sasa ninaambia Bwana wote walioandika wabariki. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ni kumaanisha namna gani?
Mungu ako tayari kutuongoza. Usikae kana kwamba huna mtetezi. Usikae kana kwamba hakuna kusaidia. Amen. Kuna Mungu ambaye atakuficha. Adui hawatakuona. Pia wewe ukijua mambo yale yanafanywa usiku wakati ule hauko, unaona mimi Mungu alitolea, ananiambia for sure huyu ni Jezebel amesimama mbele zako, anakuambia hautaendelea na ile vitu anapigana, lakini akamwambia in the name of Jesus three times, nikaona amedisappear. Mpendwa, niliamka roho yangu ikiwa juu. Juzi ilikuwa niliambia mke wangu, ilikuwa jana juzi, Mungu akanishika akanibeba kama vile ndugu yangu alikuwa anafundisha. Bwana akabeba roho yangu, akabeba roho yangu na nikajikuta niko hapo kwa kiti, lakini ni kama mtu ambaye amelewa, ni kama mtu ambaye amepagawa. Siko sasa mimi, na Bwana kanibeba na kanipeleka pahali pale amenipeleka.
Mambo yale alinifunulia, akanionyesha safari na familia na kanisa na mambo mengi.
Nikamwambia Baba, I thank you God. Sikuwa ninajua haya, lakini kumbe Bwana wakati nilirudi umeshakuta ya kwamba Mungu anakuongelesha, amekubeba. Unasikia kuna watu wanajenga, kuna watu wanapiga kelele, lakini hauko katika dunia hii. Haleluya!
Na hiyo ndio nakwambia wewe ni sehemu ya Bwana.
Asema imeni nzuri.
Wewe ni sehemu ya Jehova. Anza kufikiria makubwa, anza kumuona huyu Mungu, yeye asiyeshindwa na lolote. Kama unaweza pia hana, inua mkono, sema ninafikiria makubwa, ninaondoka. Hebu fanya hivi nakwambia, sema ninaondoka, naenda hatua ingine, naondoka pale nilipo, naingia pale Bwana ameniwekea.
Amen.
Na hiyo ndio ningetaka niwaambie, ni shida kubwa sana watu wakiwa kwa jangwa na wajione wako kwa hiyo desert na waone hawana msaidizi, lakini Mungu anasema alikuta Jacob jioni jioni, akamwambia
wewe ni sehemu yangu, wewe ni sehemu yangu.
Watu wanasema, wanaweza sema ni sehemu yao, lakini simu wapige iseme mteja, wengine wakuache,
lakini Mungu anasema you are my portion, you are my portion. Ayayayayaya, ucio ũrĩa ũyũ ũngĩ kĩeha ũrĩa onakĩo muulize, bado uko na huzuni? Mimi naona huyu ako na huzuni, naona mwingine pale nyuma ako na huzuni. Wacha huzuni. Hatunauliza mtakula nini? Biblia inasema usisumbuke na chakula, wewe ni bora kuliko ndege wengi. Haleluya. Na by the way, wacha nikwambie, wakati wa COVID, wakati COVID ilikuja,
nilikaa hapa nikaona shetani ametokea. Nikauliza Mungu, what is this God? Nini hii? Tulikuwa na mchango, president amesimamisha
nikujengee kanisa.
Lakini Mungu akanisaidia. Hiyo wachana nayo. I will help you. Hallelujah. Tulijenga kanisa, sasa watu hawakuji kanisani. Bwana asifiwe.
Nikainua mikono yangu.
Unajua nasema hapa mahali tulikuwa.
Nikainua mikono nikamwambia Bwana, hakuna mtu tutazika akiwa ameuawa na COVID.
Hallelujah. Dada yetu mmoja akuja leo alishikwa na COVID. Nikiwa pahali kasimama, machozi yakatirika, nikamwambia Bwana Mungu, hautakubali kuniaibisha. Nisema mbele za watu.
Dada ikapelekwa mpaka
Isolation. Akapelekwa huko, akaniita akaniambia, Pastor, niko katika wakati wa mwisho, kuja sasa nikugawie mambo yote na nikwambie vile naona, maana sitaishi. Nikwambia hata sitakuja, lakini natoka huko. Hallelujah.
Amen.
Nakwambia hata wewe hutakufa.
Amen.
Ah, sema amen nzuri kama sikia, hautakufa, hautaisha, hautavunjika miguu,
Amen. Amen.
hautavunjika mikono. Wamama hamtagojeka, magonjwa ya fibroid hamtagojeka, magonjwa ya kuvuja damu hamtagojeka, magonjwa ya pressure hamtagojeka. Ninailahani katika jina la Yesu, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya Bwana. Ninaondoa magonjwa yote. If you can hear me, you can say your hand and say, God have mercy on me. Hallelujah. Hebu fikiria, niko hapa nasimama kwa uwezo wa Bwana na Mungu akanisaidia pia, bariki hao watu, mtapelekana nao. Natangaza ewe magonjwa hautashika hao watu, hautashika hao watu. Magonjwa ya kisukari iondoke katika jina la Yesu. Magonjwa ya presha iondoke, magonjwa ya kansa iondoke. Wewe kansa unaua watu demon, na kanya roho yako na kuja uaminifu na vunja nguvu zako katika jina la Yesu. Natangaza hao watu ni wa Bwana.
Amen. Natangaza afya.
Amen.
Gusa mwili wako, sema, gusa hivi, sema. Sema vizuri, mimi ni hekalu la Bwana.
Mimi ni hekalu la
Kama ushauri unasema, I am the temple of the Lord.
Hallelujah.
Ngai wa igũrũ, kwĩ mũndũ ũikarĩte thĩ, hebu simama kwa huyo mtoto umeshika. Simama tu kwa huyo mtoto umeshika. I want you to declare this after me and say, God help me today.
Sema Mungu nisaidie, na mimi sitakufa.
Mungu nisaidie. Na mimi
Ah, oya guoko na igũrũ. Sema sitakufa.
sitakufa.
Nitaona watoto wangu na watoto wa watoto, maana mimi ni portion ya Bwana.
Maana mimi.
Hallelujah.
Nenda rĩu wĩone wĩ guka na cũcũ. Nataka ujione saidia mwenzako mwambie nakuona wĩ guka. Mwambie nakuona ukiwa shosho na guka. Nakuona ukiwa shosho. Utaishi. Haleluya. Na kanya mashida yote. Mungu aliniambia nibariki hawa watu. Na inua mikono yangu natangaza uwalinde. Natangaza uwaongoze. Hakuna mtu ataingiliwa na mashida.
Maroho yote imesumbua watu katika nyumba ya kwako Bwana, hiyo roho iondoke katika jina la Yesu. Roho hapa inafanya biashara zifilisike, haitawakuta tena. Naomba kibali juu yako, naomba kibali juu yako. Hallelujah. And today I sign your certificate. Inaenda. And the more I sign, hakuna adui ataiondoa. Ah, hallelujah. I sign your certificate. Oh, Bwana asifiwe. Vijana wetu tulio na wao, nina sign my certificate zenu ya kwamba mtaoana ndoa takatifu katika jina la Yesu. Natangaza leo katika jina la Yesu. Unaulizwa utapata nini cha kununua shamba, ipokee katika jina la Yesu. Maana ni Mungu anasema dunia ni yangu na mbingu ni yangu, ni nini usichoweza kukifanya?
Haleluya. Na kuondoa pahali uko.
Amen.
Hiyo hadithi ni rugano kana nĩ ndũ. Hiyo hadithi umeongea mara mingi sana
Ya kwamba kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Ondoka huko sasa katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. I have only 4, 5 minutes, 6 minutes and then I wind up. Kaa chini kidogo wakati ambapo usimame tuko tukimalizia. Inasema vizuri ya kwamba mfano wa tai alimuhifadhi kama boni la jicho.
Mfano wa tai ataharakishaye
kiota chake na kupapatisha juu ya makinda wake.
Na kupapatisha katika makinda yake. Alikujua bawa zake akawatoa kama tai. Yeah? Azamigo vile anakuja naweka mabawa yake juu ya kiota, ya kwamba hata mvua ikinyesha haitakaa,
haitaguza ile kiota. Haleluya.
Hata adui akuje, Biblia inasema juu ya makinda zake wale watoto wake, hata adui akija hataona. Hivyo ndivyo Bwana anasema, alikujua mabawa yake, alikujua bawa zake akamtoa.
Haleluya. Hebu hii inasemaje kwa Kiingereza hiyo 11 11 BC 11C?
Spreading out its wings, taking them up,
Hiyo
Taking them up. Hallelujah. That's what God is going to do
in your life. Hallelujah.
Our God is going to carry you. Amen. Mungu anakuja kubeba.
Vikaliligwa.
Mungu anakuja kubeba.
Eh? Kama asubuhi ya leo nimeamka nikaambia mke wangu, Bwana amenitokea, nimeletewa na wakubwa, watu wakubwa sana katika ministry. Mungu akanitokea wakiniletea mbuzi na nini na nini, vitu nyingi, akiniambia wachungaji walio kubwa wananiambia chukua hizo ziende zikazaane. Ukiona wakati wowote Mungu anakutokea, aidha ni kiongozi katika serikali, aidha ni mtu yeyote aliye juu kukuliko, jua kuna pahali tunaenda. Na mimi najua mpendwa, angalieni muda si muda, mtashangaa na mambo yale Bwana atatufanyia. Na sitawacha nyuma. Haleluya.
Sitawacha nyuma. Mimi nikienda naenda na wewe.
Haleluya. Ah, Mungu wa ameni jega.
Nasema nikienda nitaenda na wewe. Sitakuacha. Biblia inasema vizuri ya kwamba alikuja katika mabawa yake na kujua, akasema akachukua juu ya mabawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Yeye ni Bwana tu atakuongoza.
Mpendwa, nisikilize vizuri.
Bwana ndiye atakuongoza Usitumainie wanadamu, usitumainie hata wakuu.
katika safari yote.
Biblia inasema amelaaniwa yule ambaye Biblia inasema kama vile tai akujuavyo mabawa yake,
atumainie wanadamu. hivyo ndivyo Bwana atafanya juu ya maisha yako. Na kuombea leo Bwana akuchukue, akufiche katika mambo chini ya mabawa yake. Maisha yako yafichwe, mambo yako yote yafichwe chini ya mabawa ya Bwana.
Akubebe katika mabawa yake, ufike pale unataka ufike.
Amen.
Haleluya. Na natangaza jioni ya leo ya kwamba Mungu akuongoze, sababu wewe ni sehemu ya Bwana, wewe ni sehemu ya Jehova, maisha yako ni sehemu yake Mungu, na ukisema ni sehemu yake hakuna lingine.
Simama kwa miguu yako. We want to wind up in the presence of the Lord, and I want to tell God today that he may help you, that ya kwamba kuanzia leo hii wimbo imeimbwa sana. Simama kila mtu, simama tu, simama tu. Kama kuna watu nje, tafadhali asha kubalia kila mtoto, kila mtu aliye nje waingie. Sasa tunaingia katika siku ya maombi na ni wakati wa maombi, na nataka niwaambie wapendwa, kuna kitu Mungu atafanya. Mimi najua Mungu aliniambia ombea hawa watu baraka, maana mtego ambao shetani alikuwa ametega ni kwamba ionekane hakuna kitu kifanyika, lakini hauna chochote, una sasa kusumbua ninakuambia Bwana atakuwa katika jina la Yesu.
Haleluya. Ambayo natangaza katika jina la Yesu, kuna mambo ambayo utafanya na itakuumiza kama leo.
Mungu atakupatia Mungu atakupatia. Nataka neema wako sasa. Nataka neema wako. Nataka usahau, nataka uondoke katika njia zote
ambazo zinakuumiza. Mambo yale yamekuzunguka. Hata leo tunaongea, kuna mambo ambayo nasikia na ndio kero ndani ya roho yangu. Anza kumwambia Baba sasa, inua sauti yako, inua mikono yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, ambia Baba, ninajua nahitaji heri. Wewe ndio umesema ulimkuta Jacob katika jangwa. Baba, kuna jangwa limepitia, kuna jangwa liko saa hii, pengine ni la madeni, pengine ni la madeni yamenizunguka, hata nipate fedha zote zinaenda pale, mwana wa Mungu. Oh Jehova, njoo unisaidie. Omba mbele za Bwana sasa. Nataka kwanza ujiombee, mwambie Bwana ya kwamba ni hili. Naweza kuombea maombi nisijue ile kilicho ndani yako, lakini kwanza mwambie Baba, oh nisaidie, niongoze. Una bills nahitaji nilipe, una mambo nahitaji nifanye, una madeni nahitaji niyalipe. Oh Jehova, siwezi, bali Baba nichilie kwa uweza. Ongea na Bwana sasa.
Ongea na Bwana bila kuogopa.
Ongea na Bwana, ongea na Bwana, mwambie
Osharabagandarababoshiribirianda.
Ambia Bwana ya kwamba ni mambo haya. Lilia Bwana jioni ya leo. Ni mambo gani unahitaji? Hilo jambo naona halizai kitu. Hilo jambo naona halitoki kitu. Hiyo ni biashara naona haitoi chochote. Ndio naondoka Asubuhi unarudi bila chochote. Mwambie Baba, oh, nikute katika jambo hili, nikute katika jambo hili, nikute Baba. Ninahitaji Mwana Mungu nitembelee Baba yetu, nikute Jacob katika jangwa lililotisha ambalo hakukuwa na chochote. Mwana Mungu, ninakuomba nisaidie jioni ya leo, niongoze jioni ya leo, nitembelee Baba, mfalme mwingi wa rehema, hakuna aliye kama wewe. Mwambie Bwana jioni ya leo akusaidie, mchana mwema, aongoze roho yako. Unahangaika juu ya uzito, ndiyo mashida yako, ndiyo mambo yako, lakini Bwana anasema wewe ni portion yake, wewe ni sehemu yake, wewe ni sehemu yake, atakuficha kama boni ya jicho.
Shiri maganda rabababu, rika maganda rabaziria, rikiriantara maganda, rekerebo zikiri mazeria, rakamagandorobo shirebirianda, rikiriantara mayanda. Unajiuliza maswali jioni ya leo, mwambie Baba, nimekujua, nimekuelewa. Maswali ambayo nimejiuliza, watoto wangu, mume wangu amekunywa pombe, mume wangu amefungwa na ukahaba, oh, mume wangu ametoroka, ametoroka nyumbani.
Ambia Bwana sasa atakuta katika jangwa hilo la kilio, ndio hamna pesa, mashine yamekupika, yamefika pale, yanakuumiza. Just tell God today that I need you, Jehovah, for I am your portion, O God. Rikamagandarabazeria rikiriantaramazaya. Maroho inataka kurudisha watu nyumbani, tangaza itakurudisha. Maroho inataka kurudisha watu nyumbani, warudishaji wachana baraka zao. Ambia Bwana, hapana, sitarudi kule tena, sitarudi kule tena. Reba kanda rababoria rima zeka baganda rekerebozeria. Oh Jehova, asante Bwana sababu ya hizi familia, asante sababu ya hizi ndoa, asante sababu ya kazi hizi, asante sababu ya kila watu na watoto wao na jamii zao. Yehova tembea. Kuna mama ambaye analia, anasema ndio Baba, nimehangaika tangu nioleke pahali hapa sijapata furaha. Ninakuombea siku ya leo, pata hiyo furaha, pata hiyo furaha. Jehova kukute katika hiyo jangwa, Jehova kukute katika hiyo mambo. Sharamagandarababuria rimazekere lima mababababo shirererereba lina magandara maziria lekereborianda. Ni vita gani umepitia? Ni vita gani unapitia? Ni injection gani unapitia? Ni maumivu gani unapitia? Ni mambo gani unapitia? Mungu na kujibu, Mungu na kujibu, Mungu na kujibu leo, Mungu na kutembelee, Mungu na kujaze. Biblia inasema atakubeba, atakuhifadhi, atakuzunguka, atakuficha kama boni la jicho, atakuficha.
Shiri maganda rabaziria, rikana maganda rabaziria, rikiria maganda rababuria, rika maganda.
Hatutaondoka kuabudu miungu mingine, hatutaenda kuenda kutafuta miungu mingine, hatutaenda kutafuta watu wa kutusaidia. Wale ambao mwishowe wanatuumiza, wanataka miili yetu. Hapana, hatutaenda, hatutaondoka kwa Mungu huyu, bali yeye ndiye atatuficha, yeye ndiye atatusaidia. Tutikwera Ngai ũyũ, tutikwera Ngai ũyũ, we nĩwe Ngai ũgoka kũrĩa tũrainyĩrĩrĩka, ũrĩa twagĩte na kũrĩa tũremereirwo.
Shamaganda rekerebozi kama yanda rababoria. Nisikize vizuri jioni ya leo, nisikize vizuri, sikiliza vizuri. Kuna uzito ambao unapitia na unajielewa wewe mwenyewe. Mungu ako tayari kukuta hapo.
I want you to welcome the presence of the Lord ndani yako, ndani ya maisha yako, ndani hapo panaumia. Hebu inua mikono namna hii, nimeinua. Hebu fanya mikono namna hii. Wewe nataka sasa uinue, uambie Bwana ninakukaribisha katika situation yote ninapitia. Inua sasa sauti yako, mwambie Baba njoo, ni mambo gani unahitaji? Ni mambo gani unahitaji? Mwambie Baba njoo katika hali hii. Ndio nilikuwa na mchumba amenikataa. Njoo Baba, una uwezo mara tena kunisaidia. Ndio Jehova, nilikuwa na mume wangu akaniacha, nilikuwa na maisha yangu mazuri yakanitoroka, nilikuwa na biashara na biashara ikaanguka, nilikuwa na washirika lakini wameniondoka. Njoo Bwana katika hali hii, nilikuwa na customers wameniondoka, watoto wangu nilikuwa nahitaji wasome, sina fedha ya kusomesha. Oh Jehova njoo, ambia Bwana njoo sasa. Welcome the presence of the Lord, welcome the presence.
In the mighty name of Jesus, in your business, in your career, whatever you are doing, katika kazi ya mikono yako, karibisha nguvu za Bwana, karibisha uwepo wa Bwana, karibisha, karibisha. Yes, let there be, let there be. Rika maganda la bazeria, ridi ya maganda, rebo kozeke reba. Yes, hadi kwenu mliambiwa namna gani? Kuna mafuta ya Bwana inayovunja kila nira, inayovunja kila mikosi, inayovuja kila mambo yote. Mwambie Baba, jioni ya leo nitembelee, nitembelee, nitembelee Baba. Sitaenda kuabudu miungu mingine, nitaenda bali Baba nitakutumainia, Baba nitakuinua, Baba nitakutukuza. Hey, pia ambaye imejaa katika mawazo yako, uoga ambao umejaa, uondoe, uondoe, uondoe katika jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo, ninakuombea siku ya leo, ninakuombea siku ya leo, ondoa hiyo uoga, iondoe hii uoga ya kutojua kesho kutakuwaje, iondoe sasa. Reka magandaraba remazekerebazeria rimililianda. Ombea mawazo yako, ombea njia zako, ombea uoga wa jio kesho, na ujui kesho ni ya Bwana. Ondoka katika hiyo fear, the fear of unknown. Haujui dakika hiyo ingine kutakuwaje, lakini Bwana yuko pale. You are the portion. Hey, wewe ni portion ya Bwana, wewe ni portion ya Bwana. Reba ganda la bazeria rita na maganda ribazekereba. Kanisa hili yawezekana watu washindwe vile itakuwa kesho, lakini si ni sehemu ya Bwana. Endelea kumwomba Bwana, endelea kukaribisha uwepo wa Bwana. Shana maganda rimazekereba boria rimazakayanda. Karibisha, karibisha. Wewe unasoma, karibisha uwepo wa Bwana. Unaenda kufanya mtihani, karibisha uwepo wa Bwana. Unaenda katika biashara yako, karibisha. Enyi wazazi mnahitaji watoto wasome, karibisha uwepo wa Bwana katika kazi ya mikono yako, upate kile unataka, upate kile unataka. Ondoa kilio sasa, ambia Bwana, sitalia tena, sitaomboleza tena, ninaabudu Bwana Mungu muweza wa yote, Mungu mwenye uwezo wa yote. Rimaze kama gandara baburia rimaze kerebazeria. Yeah. Oh, Jehova, shuka sasa Baba, shuka mwana wa Mungu, tembelea watu Baba wanaolia, wanaondoa kwenye kilio, waliokataliwa wapatie kibali mara tena. Endelea kuomba Bwana, waliokataliwa oh, wapate kibali. Roho yote ya rejection nimeiondoa, roho yote ya kukataliwa, roho yote ya stagnation nimeiondoa katika jina la Yesu, nimeiondoa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuendelea, pokea uwezo wa kuendelea, pokea nguvu za kuendelea. Makayanda rebozekereba lakana maganda rabo. Nisikize sasa, nisikize sasa. Mungu wetu ni mwema. I want you to hold, to kuweka mkono wako, put your hand. Weka mkono wako kichwani. I want to tell God as for now, ninaondoa mawazo ya kufikiria kesho kutakuwaje. Kesho ni ya Bwana. And the Bible says he has a good plan for you. I want you to open your mouth. Na usipe mkono hapo. Uambie Bwana, mawazo yangu niliyaondoa. Unashukiwa, unakaa unashuku mwenzako, unashuku watoto wako, unashuku jamii yako. Hapana, ambia Bwana sijali sasa. Ninasimama mbele zako. Ombea mawazo yako sasa. Hiyo roho ndio tumita tu hadi na mbele. Hiyo roho ndio inazuia usiendelee. Hiyo roho ndio inazuia ya kwamba jamii yako isisimame. Maana unashindwa, mume wako anaondoka naenda kazi, unaanza kufikiria mabaya. Lakini Mungu anasema atakukuta katika hiyo jangwa, atakuondoa, maana yeye ni urithi wake. Oh, wakati watoto wako wameondoka, wacha kufikiria mabaya. Wakati wa bosa amekuita katika ofisi, wacha kufikiria mabaya. Wewe ambaye unaona mwingine afutwe kazi uwekwe reba shanda raba rekereba rima ganda raba zeria. Omba Bwana, ombea mawazo yako, ambia Bwana jioni ya leo, mchana mwema, ninajiombea, sitaki hizo sasa, sitaki ya mambo tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you my God. Nisikilize vizuri wapendwa, wengine wako na shida, maana hamjapea Mungu nafasi katika maisha yenu. Hata wale ninaondoa, nasikia kwa roho yangu kuna watu mioyo yao ni mizito hata saa hii. Watu mioyo mizito. Hata saa ingine unajiuliza kwa nini jikuta hapa? Na Mungu anasema alimkuta katika hiyo jangwa. Na wakati alimkuta alisemaje? Akamuinua, akamuhifadhi, akamtunza kama boni la jicho. Na akasema wewe ni portion yangu, wewe ni sehemu yangu. Haleluya.
When God says something, leave alone mambo mengine yote. Focus na ile Mungu amesema. Hallelujah. I want to pray to you. Na tutakubariki kwa kusema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru jina lako, nasema ni asante mchana wa leo. Wewe ambaye Bwana umetuita katika ufalme wako, wewe umetuongoza katika njia zako, e mwana wa Mungu, ulitujua kila mmoja pale ulitutoa, na hakika ili ya kwamba tukaweze kuendelea. Wakati Jacob alikimbizwa na ndugu yake, wewe ndio ulikuta katika ile jangwa, ukaona akihangaika Bwana, ukampokea ili Jehova uweze kumwongelesha maneno ya faraja. Baba, naomba siku ya leo umetuongelesha maneno ya faraja. Ninaombea hizi roho mwana wa Mungu, wengine wako katika jangwa ya kukosa, jangwa za vita, jangwa za kukataliwa, jangwa kwa biashara kutozaa kitu, watoto wao wamekata shule, wengine wana pesa za kusoma. Bali Baba ndio alisema mkute Jacob, ukamwambia hakika wewe ni mrithi wangu. Sasa Bwana, jioni ya leo mchana mwema umesema, ninatangaza kila mmoja pale anaumia ukamtoe, kila mmoja pale anahangaishwa ukamtoe katika jina la Yesu. Naweza natangaza kila roho yote inahangaisha, ninaiondoa katika jina la Yesu, ninaikata katika jina la Yesu. Nashika upanga wa kiroho, nakata kila minyororo yote, minyororo yote ya dhambi, minyororo yote ya kukosa, minyororo yote ya mahangaiko, minyororo yote ya vita, yote ikaondoke. Pata kibali sasa, pata kibali sasa, ingia kwa baraka, ingia kwa baraka sasa, in the name of Jesus. Nakusukuma sasa, ninakuondoa pale umefungwa. Enyi mapepo sikilizeni, achaneni na watu wa Mungu. Najua kazi yenu shetani kuiba, kuharibu na kuua, lakini hawa hamtaweza. Ninaweka huo damu ya Yesu, ninaweka huo damu ya Yesu juu ya hizi familia, juu ya maisha haya, juu ya kila mmoja, katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema sasa, pokeeni hiyo neema sasa. Walioinua vita juu yenu, sasa Mungu akapigane nao. Kila maroho imeinuka juu yenu, yakapigana nao sasa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jiachilie mbele za Bwana sasa. Jiachilie mbele za Bwana sasa. There something God is about to do in your life in the name of Jesus. Natangaza shule, mchana Bwana, uwepo wa Bwana tembea. Tembea Bwana sasa. Tembea ndani ya Yesu Roho. Ondoa mioyo yote migumu. Ondoa watu kwenye vifungo. Ondoa watu ambao wameshikwa. Katika jina la Yesu. Natangaza jioni ya leo, ukuu wa Bwana ukatembee. Ushindi wa Bwana ukatembee. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Wenye kifungo chote.
The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak the blood of Jesus over your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataja jina la Yesu Kristo ndani ya hiyo familia yako. Umelioka shindwa utafanya nini? Nataja jina la Yesu Kristo likakupiganie, likakutetee katika hiyo kazi yako, katika yote unafanya. Paa sasa, ondoka hapo umeshikwa. Paa sasa, enda katika level nyingine, enda katika level nyingine, level ya kibiashara, level ya mapato, level ya ushindi, level ya huduma. Enda katika level nyingine, ondoka pale kwa mahangaiko, ondoka kwa mahangaiko. Ninakutoa sasa. Receive it now, receive it now, receive it now. In the name of Jesus.
Oh, thank you Jesus. Enyi maroho mnakimbiza watoto, hamutawaweza hawa, hamutawaweza hawa. Ninaingia katika ulimwengu wa kiroho na mafuta Bwana ambayo amenimwagia, ninakatakata kila minyororo, ninakatakata kila maovu yote, nasimamisha kila mpango wote wa adui dhidi ya watoto wetu, nasimamisha sasa, ninaupiga na kuondoa katika jina la Yesu. Hawa watoto watasoma, hawa wazazi hawatalia juu ya watoto wao, hawatalia juu ya watoto, watoto wataendelea. Walinde, tunawalinda kwa watu kwa kuta zinawaka moto katika jina la Yesu. Hawatabebwa na dunia, hawatabebwa na dunia.
Walioleka naombea waume zao, naombea waume zao kawalinde Baba. Hawa mama hawataachwa, hawataitwa mama waliachwa na bwana zao, hawataachwa. Bwana zao hawatakufa, bwana zao hawatakufa, hawataondoka kwenye nyumba zao, hawatabebwa na mama wengine. Bali natangaza hiyo roho ya usherati, nimeikata kata, haitaingia ndani ya hizi familia, haitaingia ndani ya hizi ndoa, haitaingia.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nyosha mikono yako hapa mbele. Nyosha mikono yako hapa mbele. Kuna nguvu za Bwana tunaachilia katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu sasa, funguliwa, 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 funguliwa sasa. Ondoka kwenye hiyo kifungo. Maroho mathĩna nĩ mahinyĩrĩria andũ mũno. Hiyo roho ya maskini imefinya watu sana. Ondoka, ondoka, funguliwa, funguliwa, funguliwa. I release the power, I release the power, I release the power now. The power that breaks every yoke.
In the name of Jesus. Hey, ivunjike sasa, ikapika minyororo yote, achilia watu wa Mungu sasa katika jina la Yesu. Jehova, nanena nguvu zako, na nena nguvu zako sasa, na nena uwezo wako sasa. Kanisa hili watu hawatahangaika tena, hawatahangaika tena, na waondoa pale mmeshikwa. Nimesema niambia, nimepewa funguo ya ufalme, and now I think that the keys of the kingdom. I open up the archive ambaye watu wamefungiwa, ninawatoa sasa kwa uwezo wa Bwana, ninawatoa sasa kwa uwezo wa Bwana.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Pokea hiyo amani sasa. Pokea hiyo amani. Mlikuja mkiongeleshana vibaya. Uliondoka nyumbani hakuna amani. Pokea hiyo amani sasa. Pokea hiyo amani, pokea amani. Hiyo nyumba yako nimeiponya. Nimeiponya katika jina la Yesu. Nimeiponya katika jina la Yesu. Maisha yako nimeyaponya, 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 nimeyaponya. Thank you Jesus. Osharabagandaribaburia. Magonjwa yote ambayo yamesumbua watu, inuka, guza. Umefunga macho, umeinua mikono, umekaa chini, guza hapo panauma. Natangaza katika jina la Yesu upone. Funguliwa magonjwa, funguliwa kwenye, funguliwa sasa, funguliwa kwenye magonjwa, magonjwa yote ya migongo, magonjwa yote ya tumbo, magonjwa yote ya miguu, yote ya mifupa, ikaondoke, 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 ikaondoke.
Baba, huyu mama amehangaika, huyu mzee, huyu kijana amehangaika. Baba, mkute sasa. Hey, natuma nguvu sasa, natuma uwezo wa Bwana sasa. Bwana katika jina la Yesu, Bwana katika jina la Yesu, Bwana in the name of Jesus.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, wewe ni mwema. Chukua hiyo mtoto Linet. Ishi. Wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Ah, I want to pray for you. Mwema. Bwana, tuseme wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, haufananishwi.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema,
wewe ni mwema. Inua mikono yako tunaposema yeye ni mwema.
Oh, Bwana niishi, wewe ni mwema Bwana,
Baba, naja mbele zako
Mungu wangu,
Chini hapa kujeni.
Nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo.
Sasa
Hakika
Oh, wewe ni Inua mikono yako tunasema yeye ni mwema.
mwema. Wewe ni mwema,
Mwema.
Haufananishwi, wewe ni mwema Bwana. Oh, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
Bwana, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Tuseme ni mwema.
Wewe ni mwema,
Haufananishwi. Wewe ni mwema.
Baba, naja mbele zako
Mungu Nataka tujiandae sababu nataka kuombea.
wangu, Nikiwa nazo
Nazo heshima
zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni
Hallelujah.
Kijito,
Imba imba tu.
kijito cha utakaso nitaliuoshwa humo nafsi Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso.
Hebu sikia vizuri. Ngoja kidogo. Nataka tufanye hivi. Mungu aliniambia niwaombee baraka. Mnajua ni kwa nini? Maana mlichangia sana aibu tulikuwa tumepangiwa kuingia. Mungu wakati hata kabla turudi yeye akaniambia enda ombea watu baraka. Shetani anataka kusirike watu walaaniwe. Haleluya. Mungu aliniambia furahi, hata kama itakuwa namna gani furahi, na mimi nitakubariki katika kanisa. So, wacha niwaambie wapendwa, sina maombi mengi ati nitafanya, lakini ukija tu nikukuguza hivi, ungojee uone vile itakuwa. Haleluya. Kilio chako kinaisha. Maombi yako yanaisha. Amen. Na msiletee watoto, watoto nitaombea kitu yao. Bwana asifiwe. Nataka kuomba niambie Bwana kuna mambo Mungu anafanya. Haleluya. And then from there we shall partake the Holy Communion together na tuambie Bwana tumeingia. Bwana asifiwe. Nataka mpange laini hapa. Mati toka hapo chukua ile picha. Haleluya. Nataka mpange laini hapa. Mpange laini hapa.